Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, waman istamaa ila hadithi qaumin, sikiliza, na yoyote ambaye atasikiliza maneno ya watu fulani, wahum lahu karihun, na wao wanachukizwa na yeye kuyasikiliza yale maneno. Yaani jamaa kakaa pale anasikiliza yale maneno, wale jamaa hawapo tayari, hawana ridhaa naye, wanashindwa kuondoka, lakini wanazungumza hali ya kuwa wanachukia yeye kukaa kuyasikiliza yale maneno. Au yafiruna minhu, au wakaamua kumkimbia shekhe baada ya kuwa wamejua jamaa anatusikiliza huyu, wakaamua kuondoka. Kama wamekaa upande wa kulia, wanaamua kwenda upande wa kushoto. Wewe ukishaona watu wamehama ulipokuwepo wakakaa sehemu nyingine, si ina maana ni maneno hawataki wewe uyasikie? Mbona ujiongeze akili yako basi? Watu washahama wako kushoto, wewe ndio unakuja tena pale pale. Naona mna mazungumzo muhimu. Shekhe, umekaribishwa, hata haya huna shekhe. Au yafiruna minhu, au wanamkimbia huyo mtu. Msikilize Mtume anasema nini? Suba fi udhunihi, atamiminiwa katika sikio lake. Alanuku yauma alqiyamati, risasi iliyoyayushwa kwenye sikio lake siku ya Kiyama. Allahu akbar. We mpambe nuksi mwenye kusikiliza aibu za watu na kasoro za watu, pale unapoamua kusikiliza maneno ya watu bila ridhaa yao, bila ruhusa yao, yauma alqiyama, Allah anakwenda kukutilia risasi iliyoyayushwa katika sikio lako. Usikie vizuri zaidi, na hiyo ni ya moto wa Jahannam. Sasa leo wapo mpaka majirani, nyumba zenyewe ndio hizo za mabati, sio? Wapo mpaka majirani leo. Halali kazi yake ni kusikiliza tu jirani yake, kuna nini kinachoendelea huko, na nyumba zenyewe siri hazina shekhe. Wamsikia mtu asubuhi amwambia rafiki yake, yule jamaa amezidi shekhe, amezidi, ana nini shekhe? Yule jamaa mbaya shekhe, kila siku jamaa anakula vyombo tu, anakula vyombo. Sasa ya kuhusu wewe shekhe, ziba masikio shekhe. Ukiona mwenzako hapa na mlima wa Kilimanjaro, we panda Mount Kenya.